Mtazamaji, mama mmoja mjane kutoka kijiji cha Siunga B, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, anaishi kwa machungu kutokana na watoto wake watano kuishi na ulemavu, mbali na masaibu ya uchochole unaomkumba. Robert Malala anaarifu.
Ni majira ya asubuhi ninapoingia katika boma hili la Mama Pamela Atieno ambaye mumewe aliaga dunia mwaka 2013 na kumwacha katika hali ya ujane na watoto saba, japo watano kati ya saba hao wanakabiliwa na ulemavu. Akisimulia madhila yanayomkabili, Bi Atieno anakariri kwa licha kuwa na ulemavu wa miguu, watoto watano katika familia yake wamefuata mkondo huo, huku wote wakizaliwa na ulemavu wa miguu, wengine mikono na hitilafu mbalimbali, japo hana uwezo wa kuwatafutia matibabu, hali ambayo inamkosesha amani.
Niko na watoto 7, watano ni walemavu. Walikuwa wanazaliwa tu na ulemavu. Ulemavu wao iko kwa mguu, sana sana kwa mguu. Hata mimi ni mlemavu wa mguu. Sasa nilikuwa nawazaa tu hivyo. Msichana wangu wa kwanza ako na ulemavu wa mguu, anaitwa Linda Atieno. Saa hii ako na 31 years. Third born walizaliwa mapacha, wao pia wako na ulemavu wa mguu. Wao pia sikuwapeleka hosi kwa sababu ya mapato. Wako na miaka 24. Mwingine ako form 1 saa hii, ako na 20 years. Ye pia ni mlemavu.
Licha ya kujaribu kutafuta matibabu katika hospitali moja eneo la Kimilili, kaunti ya Bungoma, hospitali ya Siaya na Kisumu, bado hakufua dafu kutokana na ukosefu wa fedha, kwa kuwa anategemea vibarua ili kujikimu kimaisha.
Huyu mdogo anaitwa Morgan Oduor. Nilitembea naye sana Kisumu. Tulianzia Siaya, tukampeleka Kisumu. Sasa hapo pia hatukusaidika. Wenye wanakubali kunisaidia wanisaidie juu sina uwezo.
Ni hali ambayo imewakosesha majirani usingizi, hasa hali ya nyumba yake kuvuja wakati wa mvua na masaibu ya ulemavu ambayo inawakodolea macho kila kuchao, huku akitoa wito kwa serikali kuingilia kati.
Huyu ni mwarihwa yangu, namuonanga kama anateseka. Sasa hiyo karatasi ndiye anachifunikanga hata kwa kitanda. Hii mvua inachapa huyu mama, watoto wake ni wengi ni walemavu.
Mimi ndio nakujanga kuwatembelea huyu watoto, hawa watoto na yeye pia, lakini ana chochote na akuna watoto wagonjwa.
Kuna watoto wenye hata mwenyewe ukiona na macho unaanza kulia kabla hata hujafikia watoto.
Ni kisa ambacho kimemvutia msamaria mwema Lucas Rakama ambaye amejitolea kumjengea mjane huyo nyumba ya mabati 25 ili kumnusuru kutokana na kuhangaishwa na mvua.
Nilikuja kama mvua imenyesha, nyumba imejazwa na maji kila pahali, hakuna penye anaweza lala, hakuna penye anaweza simama. Nikaterikwa na machozi. Ndipo maona saa hii tuko hapa. Nimeletea mabati 25, tunataka nimjengee nyumba. Kwa hivyo hata mimi ningeomba serikali yetu tuangalie watu kama hawa.
Kwa sasa wanatoa wito kwa wahisani, hasa wanasiasa, kuingilia kati na kutafuta suluhu kutokana na masaibu ya ulemavu inayokumba familia hiyo, mbali na kuwasaidia kifedha.
Kuna wamama wengi na mababa wengi ambao wanapitia hali kama hii. Tujitokeze tusaidie hao watu.
Na tuna wamama wadhaifu sana au tuna familia dhaifu sana hapa Busia. Kwa hivyo mimi ningeomba kama wale wenye wanachaguliwa kuwa ma MC au MP wawige mfano wenye Lucas Rakama amefanya.
Wamsaidie upande ya kulea hii watoto hawa.
Hali ambayo inakumba familia hii ni huruma ambayo haina kifani, na sasa ni changamoto kwa viongozi haswa wanasiasa kuingilia kati na kuweza kusaidia ili watoto hao kuweza kupata matibabu. Robert Malala, Nyota TV, hapa katika kijiji cha Siunga B, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia.
Asante sana mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Busia, Robert Malala. Mtazamaji, zaidi ya lita 40 za chang'aa.